Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, kijana mkakamavu, kijana wa Gen Z, ukipenda Gen Z, mwenye anahakikisha kwamba unapata updates kutoka kwa taifa lako la Kenya, hata kana kwamba uko hapa nchini ama upo nje ya taifa la Kenya, as long as umeweza kupiga subscription, ukabonyeza kengele, ukashare kanda zetu, wewe tu the moment tunaweka video YouTube inakuambia kwamba tumeweka. Na nielewa. Kwa hivyo kama mimi kijana wa Gen Z mwenye nahakikisha kwamba unapata kila tone la habari, unaweza ukatunulia soda, unaweza ukatunulia data. Hata mimi bana niweza kupata soda hii weekend. Vijana wa Gen Z. Mimi kama digital strategist mwenye nahakikisha kwamba ninawasambazia kila kitu ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya. Anyway, wapenzi watazamaji, I remember I did said through this platform that if these members of parliament want to know the true characters of Kenyans, wacha wapitishe mswada wa bajeti. Kama wanataka kujua behaviors za Wakenya, wacha wapitishe ule mswada wa bajeti ambao waliweza kupitisha. Mswada ule wa bajeti ulikuwa unapendekeza kwamba diapers, sanitary towel, mkate, magari yaweza kutolewa ushuru pamoja na road maintenance, kumaanisha waliongeza mafuta ya petroli, ya diseli pamoja na kerosene bei. Licha kwamba wananchi waliweza kuwaonya, wakawalilia, wabunge waliweza kuziba masikio, wakaweka masikio ntaa, kisha wakaelekea State House. William Ruto akawapea token, wakaja kwenye majengo ya bunge mnamo siku ya Alhamisi tarehe 20 Juni, wakapitisha ule mswada wa bajeti. As we speak, vile waliweza kupitisha ule mswada wa bajeti, walianza kukimbizwa. Siku ya Alhamisi majengo ya bunge walikuwa wanakimbizwa. Today on Friday, one day after they passed the finance bill, matunda yameanza kuonekana, wapenzi watazamaji. Vijana wa Gen Z wameweza kusema kwamba hawataweza kupea wale wabunge ambao waliweza kupitisha mswada wa bajeti nafasi waweze kuzungumza. Wao wenyewe walianza kutafuta namba za wale wabunge ambao ni 204 walioweza kupitisha mswada wa bajeti, wakaanza kuwapigia simu wakawaambia hivi: kaa kwenye majengo ya bunge, msikuje kwa constituencies kwa sababu mtakiona cha mtema kuni. Sasa ladies and gentlemen, I'm happy to report to you that the Gen Z have decided kuweza kubadilisha taifa la Kenya. Gen Z wameweza kuhakikisha kwamba wanataka kuweza kumaliza corruption. Hakuna haja uende uongwe alafu tukujie kwa constituency. Hii leo siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024, mbunge wa Dagoretti South Bwana John Kiarie aliweza kuelekea kwenye mazishi fulani katika hiyo constituency ya Dagoretti South ili kuenda kuomboleza na wale ambao waliweza kuwapoteza wapendwa wao. Yaani pindi tu alipoweza kupewa kipaza sauti aanze kuzungumza, alianza kupigiwa kelele akiambiwa, toka hapa, wewe ni msaliti, toka hapa tusikuone, weka kipaza sauti chini ama tukufanyie vibaya. The Gen Z wameweza kuhakikisha kwamba hawataki kubebewa akili, hawataki kudanganywa, because hawa wabunge walikuwa na wakati wa kuweza kuangusha ile finance bill, waweze kurudi kwenye drawing board waangalie ile finance bill upya, but aliweza kupitisha, yeye aliweza kuchangia. Iliweza kubidi the MC kuweza kumpokonya kipaza sauti Bwana John Kiarie ili kuweza kunusuru maisha yake, because angeendelea kuzungumza, mawe, viboko, vingelandi kwa mwili wake Bwana John Kihari.
To have the conversation with our young people. Our young people do not want to have a conversation with us. So one thing, I want to say pole and thank you.
Wapenzi watazamaji, nina furaha kwamba maneno yangu ambayo niliweza kuyazungumza nikawaambia kwamba endapo hao wabunge watapitisha huu mswada wa bajeti hawataweza kupewa nafasi kwenye constituency zao kuzungumza. Maneno yangu yameweza kutimia. Nilikuwa na hii platform ya 68.2 thousand subscribers, nikaweza kuambia wabunge kwamba chukua wakati wenu murwa muweze kusoma ground, musome ground kabisa, mfanye uamuzi ambao utakao wafurahisha wananchi. Wakafanya uamuzi kulingana na jinsi ambavyo walikuwa wamelipwa. Wapenzi watazamaji, I remember very well on Thursday date 20th June 2024, even Caleb Amisi alikuwa amewaonya wabunge kabla hawajaweza kupiga kura kupitisha mswada wa bajeti. Aliweza kuambia vizuri hivi, msiharakishe kupitisha mswada wa bajeti because mnaweza mkapitisha mswada wa bajeti kumfurahisha William Ruto, but matunda yake yatakuja baada ya nyinyi kuweza kupitisha, kwa sababu hamtakuwa mnapewa wakati muweza kuzungumza kwenye constituency zenu, mtakuwa mnaonekana kama wasaliti. Mkionekana kwa constituency zenu mtakuwa mnafurushwa, mnapigwa mawe. Hayo maneno yangu plus na ya Caleb Amisi hayajaweza kupita hata siku mbili. Bwana John Kihari ameweza kuambiwa kwamba weka kipaza sauti chini ama tukufanyie vibaya.
This is just the tip of the iceberg. The real thing will come after some of our colleagues will vote yes. And you will see even from their own constituency, they are going to be chased away. Any member of parliament who is going to vote yes to this bill, they are going to be chased out of their constituency. A generation has woken up, and we are saying, in fact, Alexander Wendt, the German-American educated, once opined that anarchy is what the states make of it. The government of Kenya is using finance bill to create anarchy, and anarchy is going to receive. We have Gen Z have woken up. This is a new generation. Generations have come and passed and fought for various issues that have bedeviled of this country. Now a new generation for economic emancipation has woken up, for freedom of speech has woken up. Gen Zs are lethal, they are vicious, they are educated, they are charismatic, they are innovative, they are techno-savvy. They are going to shut down Ruto's government.
Naam, karibu tena. Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Wapenzi watazamaji, vijana wa Gen Z wameweza kusema hivi, they are not going to surrender. Nimekuwa nikiwaambia kwamba mimi ni mmoja wa wale vijana ambao wako kwenye kundi la Gen Z. Kwenye WhatsApp yangu, ladies and gentlemen, hizi groups zenye unaona hapa more than 13 ni groups za Gen Z. Kwa hivyo kipindi ambapo nawaambia mimi ni mmoja wa wale ambao wako kwenye kundi la Gen Z, mnafaa kukubaliana na mimi. Vijana hawa wameweza kusema hivi, hawataenda kukata tamaa, hawataenda kuweka vifaa vyao chini vya kazi vya kuweza kupingana na serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto. Na nielewa wapenzi watazamaji. So kwa hivyo Gen Z wameweza kusema hivi, mnamo siku ya Jumapili wanataka kuweza kuhakikisha kwamba, si unaona Jumapili wale wanasiasa wote wenye waliweza kupiga kura wakapitisha mswada wa bajeti watakuwa kanisani, Wakijaribu kudivert akili za Wakenya, wakijaribu kuambia mapastors, oh, sasa kitu kilioko, jaribu kuambia waumini wenu, oh, William Ruto ataleta maajabu, oh, William Ruto will bring wonders. Vijana wa Gen Z wameweza kusema hivi, any MP who was seen voting yes will not be given a chance in a church to speak. Akienda kuzungumza atapigiwa kelele, anyang'anywe kipasa sauti. I'm speaking what I'm seeing inside here. Nasikia wapenzi watazamaji, atakuwa ananyang'anywa kipasa sauti asije akazungumza. Vijana hawa wa Gen Z wamesema hivi vile vile, ili kuweza kuonyesha taifa kwamba hawajaweza kuridhika na jinsi ambavyo Rais Ruto aliweza kupitisha mswada wa bajeti, licha kwamba waliweza kuukataa, licha kwamba waliweza kukataa high taxation, licha kwamba waliweza kukataa dictatorship, wamesema kwamba Tuesday watakuwa wanaandamana kuelekea bungeni, kipindi ambapo sasa hawa wabunge watakuwa wanafikisha, yani kipindi ambapo huu mswada wa bajeti utakuwa kwenye stage ya committee scrutiny, yani kipindi ambapo wabunge watakuwa wanapitia step by step, paper per paper, kuweza kuangazia education iliweza kupewa pesa fulani, hizi ni kidogo, ziweza kuongezwa pesa fulani, hizi ni nyingi, ziweza kuondolewa kiasi fulani. Vijana hao wamesema kwamba this member of parliament waliweza kuwauza Wakenya. So Sunday, Tuesday wataelekea bungeni waweza kuhakikisha kwamba wanawatimua wabunge kutoka kwenye bunge, kwa sababu waliweza kuenda kinyume na wale ambao waliweza kuwachagua. The ground is going to be hostile. Let me tell you, even President Ruto, the ground is going to be hostile for him. Take it from me. The ground is going to be hostile for him. Trust me. Vijana wa Gen Z wameweza kusema hivi, lazima wataweza kulikomboa ili taifa la Kenya. Aidha William Ruto resign ama aweza kuondolewa cha nguvu. On Thursday wamesema hivi, they will be going to State House on Thursday. Wataelekea State House kuweza kumtoa William Ruto pale kwa kuweza kutumia nguvu na sio tafadhali. Sasa kama Thursday wamesema eti kwamba watakuwa wanafunga mabarabara zote, na mbunge kama John Kihari anapitisha mswada wa bajeti kisha anakimbia kwenda kwa constituency, na hiyo constituency ya Dagoretti North, Dagoretti South kuniradhi, wananchi walikuwa wanaandamana. Mtu anacheza na maisha yake, by the way. Anajua kweli ile hasira ambayo vijana wa Gen Z wako nayo. Lazima waweze kuhakikisha kwamba hili taifa limeongozwa jinsi ambavyo wanataka, na wala sio kuweza kuongoza jinsi ambavyo wao watakuwa wanataka. Nanielewa? Gen Z wamesema hivi, lazima taifa hili litaongozwa jinsi ambavyo wanataka na wala sio jinsi ambavyo William Ruto anataka. I'm leaking this information for you. Date 25 wamesema kwamba wale watu ambao wanatoka upande wa Khwisero, I think Khwisero ni upande wa Kakamega, watu wa Kakamega, watu wa Western, Khwisero inapatikana Kakamega, Bungoma ama wapi? Wamesema hivi, watu wa Khwisero ndio hiyo hapa hivyo, watu wa Khwisero wajitokeze tarehe 25, wavalie nguo za black, wabebe maandishi, makaratasi ambayo yameweza kuandikwa William must go, waelekee upande wa Khwisero, Khwisero CBD, Khwisero Town, wakiandamana wakitaka finance bill iweze kuangushwa na iweze kuteremuka, iweze kuangushwa na iweze kurudishwa chini. So ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kunifurahisha na hao vijana wa Gen Z, hawana ukabila.
Serikali hii imekuwa ikisema oh, wanataka kumaliza ukabila katika taifa la Kenya. Oh, sijui Rigathi Gachagua anaeneza ukabila. Oh, sijui mtu fulani anaonekana mbaya. But let me tell you, those people who are going to end tribalism in Kenya is none other than Generation Z, ama ukipenda Generation Z, because ukiweza kuangalia Alhamisi waliweza kuandamana mpaka upande wa Eldoret. Maelfu waliweza kujitokeza Eldoret nyumbani kwake William Ruto, wakaandamana wakasema kwamba Zakayo ashuke. Nakuru vile vile, Kericho vile vile, Bomet ndio wako kuandamana. Kama hao vijana wa Generation Z wangekuwa wanaeneza ukabila, hawangeenda kuandamana because William ni wao. So vijana hao wa Generation Z waliweza kuandamana bila ya kuzingatia wewe ni wa kabila fulani, wewe ni Mkisii, wewe ni Mjaluo. Hawa vijana wa Generation Z wao ndio watamaliza ukabila katika taifa la Kenya. Na kama wewe ni Generation Z popote ulipo, na siogopi kusema, don't give these MPs a chance to lie to you. Iti kwamba oh, waliweza kupitisha mswada wa bajeti wawaletee maendeleo. Wafukuze wakae Nairobi. Kama it is possible, collect the signatures, we recall those MPs. It is simple as that. What is your take, ladies and gentlemen, baada ya John Kihari kuweza kufukuzwa vibaya sana?